Kwa hiyo kwa hili ambalo umefikia na hapa ambapo umefikia, sisi Wizara ya Kilimo kama ambavyo umesema tulikushika mkono mwanzo, tutaendelea kukushika mkono ili uweze kukua zaidi.
Ndio. Inshallah. Asante.
Sasa hivi unao watu 10 umewaajiri, lakini mategemeo yetu kwamba ajira zaidi zipatikane mpaka 20.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwenye suala lako la kupata space kwa ajili ya kufanyia shughuli zako, wizara imelizingatia.
Ndio.
Mheshimiwa Naibu Waziri yupo, yeye ndio shughuli yake hasa zaidi kwenye utaratibu wa mifugo na mazao ya mifugo.
Sasa. Ndio.
Kwa hiyo atalishughulikia hili ili tuweze kuku accommodate katika maeneo yetu ya karibu, uweze kuwa na kiwanda kikubwa na kizuri zaidi ambacho kitazalisha zaidi ya ile bidhaa ambayo uko nayo.
Inshallah.
Hayo ndio malengo yetu. Kwa hiyo kuwa karibu na wizara, kuwa karibu na ofisi, lakini na idara ya kilimo au idara ya maendeleo ya mifugo, watakusaidia zaidi.
Ndio. Sasa. Sasa. Inshallah tuko pamoja.
Ukikwama, gonga mlango kwa waziri, gonga mlango kwa naibu waziri. Lakini naamini kwa hawa ambao nafanya nao kazi, nikwambie na niseme kwamba imani yangu kwa idara ya mifugo ni kubwa sana na wanafanya kazi vizuri sana.
Ndio, ndio. Sasa. Ndio. Kweli.
Kila ninapotembea natembea na hawa ni jenda ya kike, lakini inafanya kazi kubwa sana.
Ndio, ndio.
Nao madaktari, nao wataalamu wa mifugo na watakusaidia kwenye kupata kitu ambacho ni quality zaidi.
Sasa.
Kama tunavyojua, serikali yetu ya awamu ya 8 inataka kunyanyua ajira kupitia sekta ya kilimo. Kwa hiyo tuna miradi mingi ambayo imeelekeza kwenye kutoa ng'ombe wa maziwa. Lakini mkulima baada ya kumpa ng'ombe, maana yake ataanza kukuuliza soko liko wapi. Kwa hiyo katika wadau ambao tunawategemea na tulianza nao ni huyu ambaye anatengeneza mtindi, ama kwa lugha ya kitaalamu tunasema yogurt. Huyu ni Islanders. Yeye ni mmoja katika watu ambao sasa hivi wameshaenda kufikia angalau kwa siku anatumia zaidi ya lita 800 kwa ajili ya kutengeneza bidhaa hii. Lakini kama tunavyojua kuna bidhaa nyingi zinazotokana na maziwa. Kwa hiyo kama wizara tutaangalia jinsi gani ya kuweza kukaa naye na kumshauri na kumuunganisha na fursa ili aweze kuongeza wigo wa bidhaa ambazo zinatokana na maziwa, kwa sababu tunategemea ndani ya kipindi cha mwaka mmoja, miaka miwili ijayo, tutakuwa na uzalishaji mkubwa wa maziwa. Kwa hiyo tunahitaji kutanua pia na soko la maziwa ili wafugaji wetu waendelee kufuga, lakini vile vile na zile ajira ambazo zinategemewa zitoke ndani ya sekta ya kilimo kupitia mifugo nazo ziwe ni za uhakika, kwa sababu soko likiwepo mfugaji ataweza kulipa, na lakini mzalishaji wa bidhaa zinazotokana na maziwa naye ataweza kuajiri watu na kuweza kuwalipa.
Kwa majina naitwa Ubwa Ali Omar, ni meneja wa The Island Mwani Foods and Dairy, ambayo shughuli zangu zaidi ni kutengeneza yogurt kwa sasa, japokuwa tuna malengo ya mbele zaidi katika ufanisi wa kuongeza bidhaa nyingine za maziwa, inshallah karibuni zitaanza. Nashukuru kwa leo kwa ujio wa waziri wetu na naibu waziri pamoja na idara ya maendeleo ya mifugo kwa kunitembelea, kwani kuwa wamekuwa ni chana ya mafanikio yangu katika kunisaidia na kuninyanyua katika kupata malighafi yangu kubwa ambayo ni maziwa, na hata katika mradi ambao unaendelea kwa ajili ya ng'ombe na kuwanyanyua vijana. Ni pamoja na mimi ni kijana na nimo sijapewa ng'ombe wala sijalenga kwenye ng'ombe, lakini mimi nimelenga katika kuchukua mazao yatakayotokana na ng'ombe niweze kuyafanyia mazalio mengine kwa ajili ya matumizi kwa watu wengine, kuongeza fursa kwa wengine zaidi.